Jaribu kuyafahamu mambo haya saba ambayo huyajui katika simu yako. Watu wengi hawajui mambo haya saba. Jambo la saba ni muhimu kuliko yote. Simu imekuwa ni sehemu ya maisha sasa hivi, na tena ni maisha ya kila siku. Tunatumia simu kupiga tu au kucheza gemu, kusoma taarifa na hata kufanya kazi. Lakini ukweli ni kwamba ndani simu yako kuna mambo mengi ambayo watu wengi hawayajui. Leo nitakuonesha siri ambazo ni saba na ni muhimu kuhusu simu yako, ambayo zinaweza kukubadilishia kabisa jinsi unavyotumia kifaa chako kila siku. Hatua kitu ya cha kwanza, simu yako ina settings za siri ambazo hazionekani kirahisi. Simu za Android zina setting nyingi za siri ambazo hazionekani moja kwa moja. Mfano develop option, background process limit, animation speed control. Kama utafungua hizi setting, unaweza kufanya simu iwe faster na kupunguza simu kuganda, pia kuongeza performance ya application ili kuzifungua. Kitu cha kufanya, ingia setting, bonyeza about phone, bonyeza build number mara saba, bonyeza build number mara saba, utapata develop option au develop mode ikiwa imefunguka. Ukishafungua hizo ndo utaziona settings za siri zitajitokeza hapo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ili uendelee kuzipata, bonyeza button ya chini hapo subscribe hapo. Safi, kisha gusa alama kengele, gusa all ili uwe mtu wa kwanza kile tunapoachia video mpya. Safi, like video kama umependa. Ewa, sasa share video hii, share Facebook, share WhatsApp. Hatua ya pili, simu inaweza kuhifadhi betri kwa njia ya siri. Watu wengi wanachaji simu mara kwa mara, lakini hawajui kuwa kuna setting za kuokoa betri. Unaweza kupunguza brightness automatic, kufunga app zinazorani nyuma ya simu, kuzima GPS na Bluetooth wakati hazitumiki. Hii inasaidia betri kudumu muda mrefu, simu isiwe moto sana pia. Hatua ya tatu, unaweza kutumia simu bila kuigusa screen. Hii ni feature ya kisasa kwenye baadhi ya simu za Android. Unaweza kupokea simu kwa voice command, kufungua app kwa sauti tu, kudhibiti music bila kugusa simu. Hii inasaidia sana ukiwa na mikono michafu au unaendesha shughuli nyingine. Simu inaweza kurekodi screen bila ya app ya ziada. Watu wengi bado wanatumia application za screen recorder, lakini simu nyingi za kisasa zina rekodi ndani ya simu. Unachofanya, swipe down, quick setting, ingia setting, tafuta screen recorder, bonyeza kuanza kurekodi. Unaweza kurekodi mchezo, mafunzo, WhatsApp chat kwa matumizi sahihi. Trick ya tano, unaweza kuzuia matangazo yanayochosha kwenye simu yako. Matangazo ambayo ndo ad yanaweza kuwa mengi kwenye app na browser. Njia ya kupunguza matangazo hayo, tumia private DNS, zima pop up kwenye browser, tumia ad block setting, mfano wa private DNS, DNS adguard.com. Hii inasaidia kupunguza ad, sio kuondoa moja kwa moja, inapunguza tu, kuongeza speed ya internet. Trick ya sita, simu ina secret code Za kuangalia status yake. Kuna kodi ambazo unaweza kuingia kwenye dial pad, mfano nyota reli 06 reli inaonyesha email reli 0 reli testing menu kwa baadhi ya simu. Hizi kodi zinakusaidia kujua kama simu ni original, kupima screen, speaker na sensor. Trick ya saba, unaweza kutumia simu kama remote ya TV. Simu nyingi za Android zina IR blaster au app za remote. Unaweza kubadilisha channel, kuzima na kuwasha TV, kudhibiti sauti. App kama hizo zinaitwa Mi Remote, Universal TV Remote. Hii inafanya maisha yako kuwa rahisi sana nyumbani. Simu yako sio tu kifaa cha kupiga simu au kutumia WhatsApp.